Changamoto tano utakazokumbana nazo baada ya kujichezea kitumbua na wakati huo huo unataka kufanya mapenzi na mwanaume wakati baada, yani wakati huo umemaliza kujichezea kitumbua. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna changamoto tano ambazo utazipata wewe mwanamke ikiwa utatoka kujichezea na ukataka kufanya mapenzi na mwanaume kwa wakati huo huo. Na hii ni mojawapo au hizi ni mojawapo ya changamoto ambazo zimefanya wanawake wengi kuwachukulia wanaume hawajui kufanya mapenzi, ili hali wao ndio hawajitambui, kwa sababu mwanamke anapojichezea hukumbana na hizi changamoto tano wakati huo huo anapotaka kufanya mapenzi na mwanaume. Changamoto ya kwanza ni kukosekana kwa nyege mshindo. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna utofauti wa kuhisi kwamba una nyege na mwili kuwa na nyege mshindo, kwa sababu mwanamke anapomaliza kujichezea mwenyewe katika kitumbua chake huwa anakuwa amekata nyege mshindo, hali ambayo katika akili yake anaamini kwamba hana nyege kwa wakati huo, hali ambayo inafanya wakati huo anapoenda kufanya mapenzi na mwanaume, wakati huo huo huwa inapelekea kukosekana kwa nyege mshindo, kwa sababu nyege mshindo ndizo huwa zinafanya mwanamke na mwanaume kupata raha wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi, kwa sababu mwanamke anakuwa yuko tayari kufanya mambo yoyote ili mradi aweze kukata ile nyege. Kwa hiyo mwanamke akishamaliza kujichezea nyege mshindo huwa zinatoweka, anabaki katika hisia zake kwamba anakuwa na nyege, yani anahisi kwamba anakuwa na nyege, lakini sio kweli. Yani hisia ndizo zinamfanya na kuhisi kwamba ana nyege, ili hali nyege mshindo zimeshatoweka. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utaweza kuipata baada ya kujichezea na ukataka kuweza kufanya mapenzi na mwanaume kwa wakati huo huo. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya kukosekana kwa uteute katika kitumbua chako. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapomaliza kujichezea ni vyema zaidi kutambua kwamba ule uteute wa hisia utatoweka. Kwa hiyo unapoenda kufanya mapenzi na mwanaume kwa wakati huo huo, kunakuwa hakuna nyege aina yote ile katika kitumbua chako. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utaweza kuipata. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya kushindwa kufikishwa kileleni, kwa sababu mwanamke anapokuwa anajichezea yeye mwenyewe ni tofauti kabisa na mwanaume anapokuwa anamchezea, kwa sababu kuna wanawake ambao wanapokuwa wanajichezea unakuta anaweka mkono wote, au wanapokuwa anajichezea anaweka karoti, wengine wanaweka kisu, wengine wanaweka mwiko. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakuwa hana uwezo wa kufanya yale mambo kwa sababu hajui huyo mwanamke anakuwa anajichezea kwa kutumia nini. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inapelekea mwanaume kushindwa kumfikisha mwanamke kileleni kama ametoka kujichezea kwa wakati huo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo anaweza kuipata. Na pia changamoto nyingine ambayo anaweza kuipata ni kukosekana kwa kuamshana hisia. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapomaliza kujichezea mwenyewe hisia zake zinakuwa zimekata kabisa. Kwa hiyo mwanaume atafanyeje? Inakuwa ni changamoto sana kuweza kumwamsha hisia kwa sababu mwanamke ameshajikata hisia, hali ambayo inapelekea mwanaume yeye anatumia nguvu zaidi kuliko mwanamke. Kwa hiyo hali ambayo yale mapenzi mwanamke anaonekana kama anasumbuliwa wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo anaweza kuipata. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya kushindwa kutoa ushirikiano wakati wa kufanya mapenzi kwa mwanamke kutokana na kukosa hisia. Hii pia ni mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo mwanamke huipata pale anapokuwa ameweza kujichezea na akataka kufanya mapenzi kwa wakati huo huo. Kwa hiyo hizi ndizo changamoto tano ambazo mwanamke atazipata baada ya kujichezea na akataka kufanya mapenzi na mwanaume kwa wakati huo huo. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.